Fikiria mdogo mdogo, mtu mwenye ulemavu akichukuliwa kutoka nchi yake bila familia, kisha kufungwa kimya kimya kwenye chumba cha hospitali ya akili kwa miaka zaidi ya 40, bila kosa, bila sauti na bila hata tumaini. Kwa miaka 25 aliishi peke yake akitazama dunia kupitia kishimo kidogo ukutani, huku haki yake ya kuishi kama binadamu ikizimwa kisheria. Hii ni simulizi ya kweli ndiyo inaofungua macho kuhusu namna mfumo unaweza kushindwa kumlinda mnyonge na namna matumaini hata yakichelewa huweza kuibuka baada ya giza nene la miaka mingi. Ungana na mimi Hamza Msaji kumfahamu mwanamke aliyeishi hospitalini kwa miaka 45 kimakosa, na hii ni Morning Launch ya IAA TV. Kassiber ni mwanamke raia wa Sierra Leone ambaye alipelekwa Uingereza akiwa na umri wa miaka 5 kisha kuhamishiwa hospitali ya wagonjwa wa akili akiwa na miaka 7. Kassiber alikuwa na usonji na ulemavu wa kujifunza, lakini hakuwa na ugonjwa wa akili. Hata hivyo, alizuiliwa kimakosa hospitalini kwa takribani miaka 45 huku akiwa peke yake kwa miaka 25 kati ya hiyo. Kutokana na hali yake na ukosefu wa familia ya kumtetea, alinyamazishwa, alipoteza uwezo wa kuzungumza na kuwekwa chini ya uangalizi mkali. Wafanyakazi walimuelezea kuwa hatari, lakini hakukuwa na ushahidi wa kweli kuthibitisha hivyo, zaidi ya tukio moja la zamani alipokuwa na wasiwasi baada ya kengele ya moto kulia. Mwanasaikolojia Dr. Percy Stites alipoajiriwa hospitalini hapo mwaka 2013 aligundua hali ya Kassiber na kuanza harakati za kumkomboa. Ilichukua miaka 9 kumtoa. Taarifa rasmi ya kurasa 50 iliwasilishwa kwa halmashauri ya Camden ikithibitisha kuwa Kassiber hakuwa na ugonjwa wa akili na alistahili kuishi katika jamii. Mnamo mwaka 2016, kikundi cha wataalamu na wanaharakati wa haki za walemavu kilianzisha kamati ya ukombozi na hatimaye mahakama iliruhusu Kassiber kuachiliwa, na leo akiwa na zaidi ya miaka 50, Kassiber anaishi maisha mapya katika jamii akisaidiwa na wataalamu na akifurahia mitindo, marafiki na uhuru aliyoupigania kimya kimya kwa miaka mingi. Hata hivyo, jina la hospitali hiyo kutoka nchini Uingereza limehifadhiwa ili kulinda utambulisho wa Kassiber. Simulizi hii ni ukumbusho mchungu wa kile kinachoweza kutokea pale jamii inaponyamaza na mifumo ya huduma inapoacha kuwajibika kwa wale walio katika mazingira magumu. Lakini ni pia ushuhuda wa nguvu ya ubinadamu, huruma na mshikamano, kwamba hata baada ya miaka mingi ya kunyimwa haki, bado kuna nafasi ya mabadiliko, faraja na mwanzo mpya. Leo aliyekuwa amenyimwa sauti anaishi kwa uhuru, akiwa na matumaini na maisha ya heshima. Simulizi hii inatufundisha kila mtu anastahili kusikilizwa, kulindwa na hata kupewa nafasi ya kuishi maisha yenye thamani. Usikose kufuatilia kipindi cha Morning Launch kwa ajili ya kuzifahamu makala, hadithi na simulizi mbalimbali. Jina langu ni Hamza Msaji na hii ni IAA TV.